Magazine kwa kifupi kama Afrimma Award yenye double M 2021 wametoa listi ya mastaa mbalimbali ambao wamepata nominee kwenye tuzo hizi kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia good news kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, East Africa, lakini pia barani Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, ni kwamba Alikiba ni miongoni mwa artist ambao wamepata nominee kwa mwaka huu wa 2021 kwenye kipengele cha Best Male East Africa, nikimaanisha msanii bora wa kiume Afrika Mashariki kwa mwaka huu wa 2021. Lakini pia Alikiba anachuana na wakali wengine kutokea hapa Afrika Mashariki. Kama wewe bado huja subscribe YouTube channel yetu, hakikisha unagusa button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia unabonyeza alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umetisha ile kinomanoma na utakuwa mjanja wa kwanza kupata zile update ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1, na jina langu naitwa Christ Boy underscore TZ. Na kama nilivyokuambia ya kwamba Alikiba amepata nominee kwenye kipengele cha Best Male East Africa akichuana na wakali wengine kama Eddy Kenzo kutokea pale nchini Uganda. So ukizungumzia miongoni mwa artist ambaye anafanya poa ile kinoma noma, lakini pia ameshakuwa mshindi wa tuzo za BET Award kutokea pale nchini Uganda, utamzungumzia mtu mzima Eddy Kenzo. So Eddy Kenzo kutokea pale nchini Uganda amebi nominee kwenye tuzo hizi kwenye kipengele cha Best Male East Africa, lakini pia anachuana na mkali kama Diamond Platnumz kutokea hapa nchini Tanzania, hitmaker wa ngoma kibao kama hiyo. Kuna ngoma kama Nanzaji ambazo zimetoka kwa mwaka huu wa 2021. Anachuana na mkali Alikiba kwenye kipengele hichi cha Best Male East Africa. Lakini pia kuna The Ben kutokea kule nchini Rwanda. So ukizungumzia miongoni mwa artist ambaye anafanya poa sana kule nchini Rwanda na anastahili huenda kuishinda tuzo hii ya Best Male East Africa ni pamoja na mtu mzima The Ben, ni miongoni mwa artist ambaye anafanya poa ile kinomanoma kule nchini Rwanda. Lakini pia tuna Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya. Ukizungumzia miongoni mwa artist ambao wanafanya poa ile kinomanoma kutokea pale nchini Kenya, huwezi acha kumtaja Lapa Khaligraph Jones, moja ya artist ambaye anafanya poa ile kinomanoma kwa hapa barani Afrika. So mwaka huu amepata nominee kwenye kipengele cha Best Male East Africa. Lakini pia tuna Girdo Kassa kutokea pale nchini Ethiopia. So kwa wale wakali kutokea kule nchini Ethiopia, unafahamu uwezo wa msanii huyu Girdo Kassa, na anafanya poa ile kinomanoma kule nchini Ethiopia. So anachuana na wakali wengine kama Eddy Kenzo, Diamond Platnumz, Alikiba, The Ben, Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya. Lakini pia tuna Otile Brown kutokea pale nchini Kenya, miongoni mwa artist ambaye anafanya poa ile kinomanoma kutokea pale nchini Kenya na anastahili kushinda tuzo hii ya Best Male East Africa. Lakini pia anachuana na mkali Meddy kutokea kule nchini Rwanda. So ukizungumzia miongoni mwa artist ambaye anafanya poa sana kutokea kule nchini Rwanda, huwezi acha kumtaja mtu mzima Meddy. So kwenye kipengele hichi cha Best Male East Africa, wewe unahisi ni msanii gani ambaye anastahili kushinda tuzo hii kwa mwaka huu wa 2021? Hapa tumeona kuna msanii kama Eddy Kenzo, kuna Diamond Platnumz, kuna Alikiba, kuna The Ben, Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya, Girdo Kassa kutokea Ethiopia, Otile Brown kutokea pale nchini Kenya, pamoja na mtu mzima Meddy kutokea pale nchini Rwanda. Unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section, uniambie ni msanii yupi ambaye anastahili kuinyakua ama kushinda tuzo hii kwa mwaka huu wa 2021. Ukimzungumzia katika wasanii hawa ambao nimekusomea wanao kutokea Bongo Media 1 wenye nguvu ile kinoma noma, tunamzungumzia msanii Alikiba, lakini pia tunamzungumzia msanii Diamond Platnumz. Nitakwambia ni kwa nini. Tukizungumzia Alikiba, ni msanii ambaye kwa mwaka huu amefanya poa ile kinoma noma kupitia ngoma zake kama Jealous, ngoma kama Saluti, ngoma kama Ndombolo. Lakini pia ukizungumzia Diamond Platnumz kwa mwaka huu wa 2021 amefanya poa na ngoma yake kama Iyo alomshirikisha Toshigazi, Mapalajas pamoja na vocalist kutokea pale nchini South Africa. Lakini pia ukizungumzia ngoma ya Naanzaje ni miongoni mwa ngoma bora sana kwa Diamond Platnumz kwa mwaka huu wa 2021. Na kama unavyofahamu, Oktoba 7, 2021 ni siku ambapo Alikiba ataachia rasmi albamu yake ya Only One King. Inaaminika kwamba ni moja albamu ambayo humo ndani itakuwa imekusanya ngoma kali ile kinomanoma, na tayari track ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Only One King ni track 16. So inaaminika kwamba ni msanii ambaye naamini baada ya kutoa hii album atakuwa na nguvu ile kinomanoma na ngoma zake zitapata stream za kutosha kwenye digital platform za kuuzia mziki duniani kama kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Audiomack, Boomplay, YouTube na kwenye mitandao mingineyo. Na ndio maana nikakwambia wasanii hawa wawili ndio wasanii ambao naamini wana nguvu sana kwa hapa Afrika Mashariki, lakini pia wana mashabiki wengi sana. So this time kutakuwa na ule ushindani wa Team Kiba, Team Mondi kuhakikisha kwamba ni timu ipi ambayo inaamini inaweza kuinyakua tuzo hii kwa mwaka huu wa 2021. Miongoni mwa artist ambaye watu wengi wameshangazwa kutomuona kwenye tuzo hii kwa mwaka huu wa 2021 ni mtu mzima Harmonize Konde Boy, boss kutokea lebo ya Konde Music Worldwide. Mashabiki zake of course wamekuwa kihoja kwamba why Harmonize hajapata nominee kwenye tuzo hizi za Afrima Award 2021, ukizingatia ni msanii mkubwa, lakini pia anafanya poa ile kinomanoma kwa hapa Afrika ya Mashariki. So mashabiki wengi kutokea pale Kondegang wamekuwa kihoji kwa nini tuzo hizi kwa mwaka huu msanii kama Harmonize hajapata nominee, lakini pia msanii kama Davido kutokea pale Lagos nchini Nigeria hajapata nomination kwenye tuzo hizi za Afrima Award 2021. Dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu kama nilivyokuambia before, naitwa ecrustboy_tz. Ebana, bye bye, see you next time.